Bwana Yesu asifiwe. Pendwa katika Bwana, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema yake asubuhi ya leo kuendelea kufuatilia neno la Mungu kupitia St. Alban's TV. Lakini namshukuru Mungu kunipa nafasi hii siku hii ya leo ya Jumanne kusema neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu kupitia kipindi hiki cha sala ya asubuhi. Basi ungana nami mtumishi na mwinjilisti Shadrack Mathias kutoka St. Albano Cathedral. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi hii ambayo inapendeza machoni pako. Kulala tulichagua sisi, lakini kuamka ni neema yako. Asante kwa ajili ya neema hii uliotupa kuamka salama na hata kutupa moyo wa kuzidi kufuatilia tafakari ya neno lako na maombi katika St. Albano TV. Tunaomba Mungu endelee kuwa pamoja nasi ukifungua akili zetu, fahamu zetu, ili tukapate kulisikia vyema neno lako na likatufalie katika maisha yetu ya kimwili na ya kiroho siku zote za maisha yetu, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Mpendwa katika Bwana, tunaendelea kutafakari neno la Mungu hasa tukiwa katika kipindi hiki cha Kwaresma, wakati wa mfungo, lakini tunazidi kufundishana, tunazidi kutiana moyo, tunazidi kutiana nguvu, hasa tukizidi kutafakari ukuu wa Mungu ambao unatukuka na kuonekana siku zote za maisha yetu. Na nami mtumishi wako leo nimekuja na neno ambalo linatoka katika kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo sura ya 18 aya ya 17 na 18. Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo sura ya 18 aya ya 17 na 18. Neno la Mungu linasema, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Je, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kichwa cha somo kinasema, zidi kutafuta uso wa Mungu ili kuzidi kujua hatari zitakazotaka kujiinua kwenye familia yako. Zidi kutafuta uso wa Mungu ili uzidi kujua hatari zinazotaka kujiinua kwenye familia yako. Hapa tunaona habari za mtu mmoja anaitwa Ibrahim ambaye ni baba yetu wa imani na tunaishi katika misingi yake. Lakini habari hizi tunaziona pale ambapo Ibrahimu anajiwa na malaika wa Mungu, ambao malaika hao wanakuja kwa lengo moja, ili kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, ambao wao walikuwa wanaishi maisha yasiyompendeza Mungu, maisha mabaya, maisha yasiyomcha Mungu, maisha ya uasherati. Lakini wakati wametumwa na Mungu malaika wale kwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, wanapitia katika mji wa Ibrahimu. Wakati wanapitia katika mji wa Ibrahimu, wanakaribishwa. Wanapokaribishwa wanakula chakula. Wanapokula chakula wamemaliza, tunaona pale tunapoendelea kusoma ile sura ya 18 kuna baraka ambazo wale malaika wanazitoa mbele ya Ibrahimu, kwa sababu walikuwa ni wazee na hawajapata mtoto. Sasa wanatoa habari zile ya kwamba Mungu atakushukia, malaika wa Mungu atakuja, Sara mkeo atapokea mimba na kuzaa mtoto.
Na wakati wanatafakari yale na kutoa yale maneno, wanajiuliza moyoni mwao. Mungu naye anajifunua kwa Ibrahimu na kusema ya kwamba sasa nataka niende nikaiangamize Sodoma na Gomora. Je, nimfiche mtumishi wangu jambo hili ama nimwambie? Lakini tunaona baadaye maongezi yanapoendelea, Mungu anamjulisha Ibrahimu kwamba anataka aende akaiangamize Sodoma na Gomora kwa sababu maisha yao yalikuwa ni maisha yasiyomcha Mungu, yalikuwa ni maisha ya usherati, maisha ya uzinzi ambayo yalikuwa ni chukizo mbele za Mungu. Sasa anapompa taarifa, Ibrahimu anamuuliza swali Mungu. Mlolongo wa maswali yale, Ibrahimu anamwambia Mungu, je, wakiwepo watu huko watu 100 ambao ni wenye haki, utaweza kuangamiza huo mji kwa ajili ya hao watu 100 wenye haki? Mungu anajibu ya kwamba siwezi nikauangamiza huo mji nikiona ya kwamba una watu 100 wenye haki. Anaendelea kumuuliza, je, wakiwepo 30, wakiwepo 10? Anaendelea kutaja idadi na kumuuliza yale maswali. Kwa nini anamuuliza yale maswali? Ibrahimu alijua ya kwamba kule Sodoma kuna ndugu yake anaitwa Lutu. Maana yake Sodoma, kama Mungu ataitekeleza Sodoma, basi mpaka ndugu yake pia atateketea, mpaka ndugu yake pia atapotea. Kwa hiyo anajaribu kumuuliza Mungu, wakiwepo 10 kule Sodoma, utajaribu kuwateketeza hao mji wote, hata pia hao 10 wenye haki? Lakini Mungu anasema siwezi nikateketeza hata wakiwepo 10 wenye haki. Mungu anampa neema ya mafunuo anayotaka kwenda kuyafanya kule Sodoma Ibrahimu, kwa sababu ni mtu aliyekuwa anazidi anautafuta uso wa Mungu, aliyekuwa anazidi kumcha Mungu, ambaye maisha yake yote yalikuwa ni ushirika na ushahidi mbele za Mungu, na alipata neema machoni pa Mungu. Alipata neema machoni pa Mungu. Kwa hiyo tunapoangalia jambo hili, tunaona ya kwamba malaika hawa wanapoenda kule Sodoma wanakutana na Lutu. Na kukutana na Lutu ndugu yake Ibrahimu, Lutu anawapokea vizuri. Na kuwapokea vizuri wanapata neema na wao ya kutolewa pale katika ule mji wa Sodoma, na hatimaye Mungu anatimiza lengo la kwenda kuiteketeza Sodoma na Gomora. Kwa nini Lutu anapona na familia yake? Kwa sababu tu Ibrahimu alishaomba maombi kule akizungumza na Mungu kwa ajili ya Lutu. Lutu, wakati mwingine tunaweza tukaangalia kwamba kwa nini Mungu asiseme na Lutu moja kwa moja akasema na Ibrahimu, wakati Lutu ndiye ambaye alikuwa eneo husika lenyewe. Sio wote wanaweza wakapata neema machoni pa Mungu. Ibrahimu alipata neema machoni pa Mungu. Na ndio maana nikasema zidi sana kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu ili uweze kuyatatua ama kujua matatizo ama hatari ambazo zinaweza zikatokea katikati ya familia yako. Mungu anamfunulia Ibrahim juu ya hatari inayotaka kutokea kule Sodoma, na Ibrahim anajua hakika kwamba kule kuna ndugu yangu. Kwa hiyo anaomba maombi ya kwamba Mungu asiwaangamize hata 10 wenye haki, asiwaangamize hata 5 wenye haki wakiwemo katika mji wa Sodoma. Na yale maombi Mungu anayapokea. Mtumishi wa Mungu, tunaishi katika mazingira ambayo kila mmoja ana neema yake ambayo Mungu ameichagua, amemchagulia mtu huyo. Tunapozidi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya unyenyekevu, maisha ya kutafuta uso wa Mungu, kuna mambo ambayo Mungu anayafunua kwetu sisi, yamkini yalikuwa yanataka kuja kwa hatari. Mungu anatujulisha ili tuingie katika maombi kwa ajili ya kuepusha hatari hiyo. Kuna mambo ambayo Mungu anaweza akaachilia juu yako. Kuna neema ambayo Mungu anaweza akaachilia ndani yako kwa lengo tu na kwa ajili tu wewe usimame katika kuomba, wewe usimame katika kusali, wewe usimame katika kufunga, ili uweze kutambua ishara na nyakati na hatari ambazo zinataka kuinuka katikati ya familia yako, katikati ya maisha yako. Na ndio maana unapozidi kuwa karibu na Mungu, unapozidi kutafuta uso wa Mungu, Mungu anaweza akasema na wewe kupitia maono, Mungu anaweza kusema na wewe kupitia ndoto. Mungu anaweza kusema na wewe kwa namna tofauti tofauti, kwa lengo tu la kukujulisha na kukupa habari juu ya mambo ambayo yanataka kutokea maishani mwako. Wengi tunakutana na hatari za moja kwa moja. Kwa sababu gani? Tunashindwa kupokea taarifa za Mungu kutokana na ukaribu wetu na Mungu umepungua, kutokana na uhusiano wetu na Mungu umepotea, kutokana na uhusiano wetu na Roho Mtakatifu haupo. Na ndio maana hatari nyingi zinatukuta kwa sababu ya kujitenga na uso wa Mungu. Laiti Ibrahimu angejitenga na uso wa Mungu, asingekuwa mwenye kutafuta uso wa Mungu, hata lile jambo la kuambiwa ya kwamba nataka nikauteketeze mji wa Sodoma asingeambiwa. Lakini kwa sababu alikuwa karibu na Mungu, Mungu akaona ya kwamba nitawezaje kumficha? Nitawezaje kumficha mtu huyu? Yaani pasa kumwambia ya kwamba nataka niende nikauteketeze mji wa Sodoma. Tuzidi kudumu katika maisha ya Mungu. Tuzidi kudumu katika kutafuta uso wa Mungu, ili Mungu akapate kutuonyesha yale yote ambayo ni mabaya, ni hatari, yanataka kujiinua katikati ya maisha yetu. Lakini wakati mwingine sio wakati wa hatari tu. Mungu wakati mwingine anatamani kuachilia jambo jema ndani yako. Anakushirikisha kwamba mwanangu, natamani kufanya jambo hili juu yako ama juu ya familia fulani. Kwa hiyo anapokushirikisha, maana yake ni nini? Anataka uingie katika maombi ili jambo lile lizidi kupata kibali, ili uzidi kulipokea kwa furaha. Mungu anasema maneno haya katika kitabu cha Amosi sura ya 7, sura ya 3 aya 7. Sura ya 3 aya 7 ya kwamba Mungu hatatenda tendo lolote pasipo kuwafunulia manabii wake siri zake. Hawezi kufanya jambo lolote pasipo kuwajulisha manabii wake siri zake. Kumbe tunaona jambo lolote ambalo linataka kutokea, liwe ni baya ama ni jema, lazima Mungu awajulishe watumishi wake. Lazima Mungu awashirikishe manabii wake. Lazima Mungu awashirikishe na kuwaambia watumishi wake. Lakini atawaambiaje? Hawezi kuwaambia kama hakuna uhusiano kati ya huyu mtumishi na Mungu. Hawezi kuwaambia kama hakuna uhusiano kati ya huyu nabii na Mungu. Lakini kunapokuwa na uhusiano, lazima Mungu atoe taarifa kutoka kwake na kumpa mtumishi wake. Kwa hiyo ili uweze kupokea taarifa za Mungu, lazima uzidi kutafuta uso wa Mungu, lazima uzidi kutafuta uhusiano wako na Mungu ili upate kupokea taarifa zinazotoka kwa Mungu. Kilichomfanya Danieli kupokea taarifa za maombi yake kwa Mungu ni kwa sababu alikuwa na uhusiano wake na Mungu kila wakati. Alikuwa ni mtu wa kuomba, alikuwa ni mtu wa kufunga, alikuwa ni mtu wa kusali kile inapoitwa leo na kusimama katika iliyo kweli na kuenenda katika iliyo kweli. Kuutafuta uso wa Mungu ni lazima tusimame katika iliyo kweli. Ni lazima tuwe na uhusiano mzuri na Mungu. Huwezi na hatuwezi kupokea taarifa kutoka kwa Mungu kama hatuna uhusiano wote mzuri na Mungu. Ili mabaya yasitupate, ili mabaya yasitupate na ili mema yasitupite, lazima tutafute uso wa Mungu. Lazima tutafute uso wa Mungu. Isaya anasema katika kitabu chake sura ya 66. Isaya anasema maneno haya. Isaya sura ya 55 aya 6, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake mbaya. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kumbe Mungu tunapozidi kumtafuta anapatikana, sio kwamba hapatikani. Mungu anapatikana. Unapomwita Mungu yupo karibu, anasikia. Lakini je, ni kweli maisha yetu ni maisha yenye kumtafuta Bwana? Ni kweli maisha yetu ni maisha yenye kutafuta uso wa Mungu? Ni kweli maisha yetu ni maisha yenye kumcha Bwana? Wakati mwingine tunakuwa na majibu ya kwamba ndiyo, na wengine wanajiuliza kwamba hapana. Na ndio maana mengi yanatupita, vingi vibaya vinatupata. Kwa sababu gani? Hatuna mawasiliano mazuri na Mungu. Mungu atujalie neema yake ili Tuzidi kutafuta uso wake. Tuzidi kutafuta uso wake, ili kama kuna taarifa zozote mbaya zinataka kujiinua, taarifa za ugonjwa, taarifa za mauti, taarifa za kushuka kwa mafanikio, taarifa za hatari, taarifa mbalimbali ambazo zinataka kujiinua, Mungu atujulishe ili tukaingie katika mzigo wa kufunga na kuomba, mzigo wa kuomba rehema kama ni kuomba rehema, mzigo wa kuomba neema kama ni kuomba neema, ili kama kuna hatari yoyote inataka kujiinua kwenye familia, Mungu akaipitishe hatimaye isiinuke. Lakini kama kuna taarifa iliyo njema ambayo yamkini Mungu anatamani kuithibitisha kwenye familia, basi Mungu akaithibitishe ili jambo hilo la neema likatimie. Wewe na mimi tuwe vielelezo vya kuinuka na kusimama kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, ili Mungu akatutumie sisi kwa kutupa taarifa kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Kama Mungu alivyomtumia Ibrahimu kwa ajili ya kumsaidia Lutu, vivyo hivyo Mungu atusaidie na sisi, mimi na wewe, kwa ajili ya kutupa taarifa ya kusaidia familia zetu, ya kusaidia ndugu zetu, na hatimaye jina la Mungu lizidi kuinuliwa. Mungu akubariki na kukutia nguvu. Na tunapoingia katika haya maombi ya kuzidi kuomba neema ya Mungu na uso wa Mungu zidi kuwa pamoja nasi, Mungu atujalie kututengeneza maisha yetu, kutengeneza roho zetu, ili kuachilia uhusiano wa karibu kati yetu na Mungu, tukapate kupokea taarifa kutoka kwa Mungu ambazo zitatujulisha ni namna gani familia zetu zinaenda, ni namna gani maisha yetu yanaenda, ni hatari gani zinataka kujiinua kwenye maisha yetu, ni mema gani ambayo yanataka kujiinua kwenye maisha yetu, na tukasimame na kuomba kama Mungu anavyomwambia mtumishi wa Mungu Ezekieli katika ile sura ya 2 kwamba simama kwa miguu yako mwanadamu, nami nitasema nawe. Mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Ukasimame, mimi na wewe tukasimame, ili Mungu akapate kusema nasi kwa namna mbalimbali, akaseme nasi kwa njia mbalimbali, akaseme nasi kwa namna tofauti tofauti kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Inawezekana kusimama kwako wewe, kuomba kwako wewe, ukaribu wako na Mungu ukaweza kuwasaidia hata wengine ambao huwajui, ukaweza kuwasaidia familia yako ambapo wao wenyewe wasijue, ukaweza kukusaidia hata wewe mwenyewe katika mazingira tofauti tofauti. Mungu alibariki neno lake na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya neno lako hili ambalo tumejifunza kwa habari ya Ibrahimu ambaye alikuwa akikutumikia wewe, alikuwa akikujua wewe, alikuwa akilitukuza jina lako na kulihimidi. Na Mungu nawe ukamheshimisha, ukampa neema na kibali ulipotaka kwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, ulipokwenda kutekeleza Sodoma na Gomora kwa ajili ya uchafu wao na uasi wao, ukasema ya kwamba nitawezaje kumficha mtumishi wangu jambo hili. Lakini maombi yale ya Ibrahimu na maswali yale ya Ibrahimu yalipelekea neema kwa Lutu, hata kuokoka yeye na familia yake, hata kuokoka yeye na uzazi wake. Baba wa mbinguni, muumba mbingu na nchi, tujalie neema yako sisi watumishi wako, tujalie neema yako sisi wajakazi wako. Tuzidi kutafuta uso wako, tuzidi kutafuta uso wako, tuzidi kutafuta uhusiano wetu na wewe e Bwana, ili tukapate kupokea taarifa kutoka kwako ambazo zinataka kujiinua maishani mwetu. Iwe ni hatari, Mungu utujulishe. Iwe ni ugonjwa, Mungu utujulishe. Iwe ni ajali, Mungu utujulishe. Ikiwa hata ni jambo jema, e Bwana, utujulishe. Tunaomba neema hiyo ikae ndani yetu, ya sisi kupokea sauti yako, ya sisi kuisikia sauti yako, na sisi kupokea neema ya kusikia sauti yako, na sisi ya kupokea neema ya kuzungumza na wewe Mungu kwa habari ya mwendelezo wa maisha yetu. Bwana, tunaomba utusaidie. Bwana, tunaomba ututie nguvu. Tunasimama kwa miguu yetu, tunaomba useme nasi. Baba, sema nasi kupitia ndoto, sema nasi kupitia maono, sema nasi kupitia mazingira tunayoishi, na kusimama kwetu kukawe ni kielelezo, kukawe ni msaada hata katikati ya taifa, hata katikati ya kanisa, hata katikati ya familia, hata katikati ya maisha yetu. Kusimama kwetu Bwana, kusimama kwetu karibu na wewe, uhusiano wetu na wewe Mungu ukawe ni uhusiano wenye mafanikio zaidi, ukawe ni uhusiano wenye mafanikio ya kuwasaidia wengine pia, kwa sababu wakati mwingine kanisa linaweza kutaka kuingia katika hatari. Mungu, unapomjulisha mtu mmoja ambaye una uhusiano naye, itapelekea kanisa hilo kupona. Yamkini taifa linataka kuingia katika hatari ya ugonjwa. Mungu, unapomjulisha mtu mmoja ambaye yupo karibu na wewe, taifa linaweza likapona kwa ajili ya mtu huyo. Mungu, tunaomba tusaidie ili sisi tukae miongoni mwa watu wenye kupokea taarifa zako, miongoni mwa watu ambao wenye kupokea ujumbe wako wa kusaidia maisha yetu, wa kusaidia na watu wengine katika hali ya wema na katika hali ya hatari zote. Mungu utubariki na kututia nguvu sawa sawa na neno lako, kwa utatu wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.